Karibu bwana michezo, hii ni Mawengi TV. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mdau lakini pia shabiki mwanachama klabu ya Young Africans Ally Yanga. Bana Ally Yanga, mambo vipi?
Fresh.
Harakati, wiki ya mwananchi, maandalizi ya timu,
Mungu anasaidia, tunaendelea kuipambania klabu yetu kuhakikisha kwamba tunafikia kwanza kabla ya wiki ya mwananchi tuna mechi muhimu sana hapa katikati tarehe 28. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi kila kilichokuwa mbele tukipiganie, tukipambanie, tuhakikishe kwamba mambo yanakaa sawa.
matumaini unayonaje?
Ya matumaini yapo makubwa sana kutokana na kikosi chetu jinsi namna ambavyo kipo, kwa sababu hatujakivunja sana. Wachezaji ambao wametupatia mafanikio msimu uliopita bado wapo. Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana, na ukiangalia namna ambavyo tumeboresha sasa hivi kikosi chetu, tumeboresha, tumeleta wachezaji wenye quality kubwa sana. Kwa hiyo tutegemee makubwa.
Quality gani hiyo Ali?
Quality kubwa sana. Mchezaji anafinya mpaka kwenye sita, ndugu yangu, nasema sio quality hiyo.
Yupi?
Unamjua Clatous kweli wewe? Chota Chama unamjua vizuri? Triple C, Mwamba Lusaka.
Kapewa na jezi nimeona.
Unajua sisi wananchi, unajua nyumba tunayojenga ni moja na wachezaji pia wanajua kwamba nyumba inayojengwa ni moja. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombania fito. Ushaelewa? Kwa hiyo kama kuna mchezaji ambaye ukiona anapendezwa na namba fulani hivi, kawaida tu, ni upendo tu wa hali ya juu. Ya kongole kwa Faridi Mussa, ameonyesha upendo, ameonyesha umoja wetu, ndio maana nasema daima mbele nyuma mwiko. Wote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito.
Wakati Jonas Gerald Mkude anatoka Simba anaelekea kwenu Young Africans, alikuwa anatumia jezi nambari 20, lakini Young Africans maisha kawa tofauti, namba 19. Kwa nini Clatous yeye hajapewa jezi tofauti na namba 17?
Haya muda mwingine ni mapenzi ya wao wenyewe tu wachezaji, kwa sababu sio lazima kwamba eti mchezaji anapotoka huku akija huku umpe ile jezi ambayo anaivaa huku. Hapana. Hivi vitu vipo tu, ni vitu vya kawaida ambavyo havipo kwenye sheria. Kwa hiyo ni maamuzi yako kutoa au kutokutoa. Tena unaweza ukaenda huku ukachagua tena namba nyingine. Tumeona Jonas Mkude alikuwa anavaa sijui jezi namba 20, sijui huko alikotoka, amekuja huku anavaa 19. Ni vitu tu vya kawaida yani, ni vitu tu vya kawaida, sio kwamba eti lazima kwamba mimi nataka jezi fulani. Sisi hatuishi hivyo, ni upendo tu hali ya juu. Faridi Mussa Mariki kaona huyu bwana upepo wake upo kwenye jezi hii, upepo wake tarehe 8 upo kwenye namba 17. Kitaumana sana ndugu yangu.
Akapewa chama ya
Hey, mwenye namba yake kashapewa, mwenye namba yake kashapewa. Tumefurahi kweli.
Faridi Mussa alikuwa nayo kwa muda, haikuwa namba yake.
Sio kwa muda, ilikuwa ni jezi ambayo ina yeye mwenyewe na mapenzi yake na hiyo namba, na ndo namba ambayo labda aliichagua kwenye maisha yake, na ndo namba ambayo kwamba kwake yeye alikuwa anaona imependeza, kwa sababu kwenye sheria zetu za ligi ipo kuna mwisho wa namba, mwisho wa nini namba, mwisho wa namba kama sikosei itakuwa 60. Yaani namba 60 au usivuke hapo. Kwa hiyo utachagua namba yote ile kushuka chini, 60 kushuka chini utachagua wewe. Kwa hiyo kwenye issue ya namba haiko, yani haiko kwenye kipengele kusema kwamba eti lazima mchezaji atumie namba hiyo, hapana. Kwa hiyo Faridi ameonyesha upendo wa hali ya juu, kamwambia Mwamba Lusaka, Triple C, ndugu yangu, Clatous, Chota, Chama, mzigo huu.
Yote majina yake.
Sasa kumbe Mwamba Lusaka hatari sana. Unajua ukimtaja Mwamba Lusaka kuna watu wanatetemeka.
Watu gani?
Kama jenereta anatetemeka.
Watu gani?
Mwamba Lusaka wewe, mtu sana hatari sana wewe. Huyu mtu hatari. Mwamba Lusaka Triple C. Namjua wewe, mbele una Dube unafanya masiala nini? Timu hawaleti. Sio ushaona washaanza kuandika barua sijui mchezaji wametuibia, sijui wametupola. Nini? Si mmetangaza mchezaji huru, sijui mchezaji akiwa huru tukimchoka na barua za nini tena? Mchezaji huru. Mama siala ni watoe sasa karatasi yake. Watoe hiyo sijui lazileta wanaita haitoe. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi vitu vipo, mpira ujue ni yani ni furaha. Sisi tuna enjoy sana kuona tunawakela madunduka. Yani tuna enjoy kusema ukweli, kwa sababu ile timu lao sasa hivi la kuunga unga, umesikia kwa taarifa zilizotoka kule. Wameficha ficha sasa hivi mpira sio siri tena. Kule wamepasuka 6-2.
Hali acha utani.
Haya, wamepasuka 6-2 kule. Ai.
Wamepasuka pia.
Wewe hujasikia hizo habari ndugu yangu? Ila hapo mngekuwa na habari za Yanga hapo nyinyi, ninavyowajua nyinyi, ninavyowajua nyinyi.
Wewe.
Ninavyowajua nyinyi.
Hiyo ingefahamika tayari.
Ninavyowajua nyinyi, mngekuwa na habari za Yanga. Aya. Jinsi nawajua nyinyi. Wale wamepasuka 6-2 wiki kasoro moja. 6-2, sisi tumeona bwana, dunia sasa hivi haina siri.
Umeiona wapi hali? Wapi umeona hali?
Dunia ya sasa hivi ndugu yangu haina siri. Kwa hiyo wewe fanya utakavyofanya.
Ilikuwa 5, hajazidishiwa hapo.
Ilikuwa ngapi?
5?
Ila wamepasuka
Si 5 tu, sio 6 kama ulivyosema.
5 bwana, wamefungwa 6 bwana. Hii hapa Trans nini FC hii hapa 6-2 hii
Wakafungwa 6.
6-2 wiki kasoro moja. Dunia sasa hivi haina siri.
Kwa hiyo ina maana gani?
Wachezaji wenyewe kule naambiwa kocha amewaelewa wanne. Wachezaji wale wote waliosajili kocha amewaelewa wanne.
Kikosi.
Alafu unakuja tarehe 8 unakuja kutesti mitambo kwa Yanga. Yanga ambayo umejipata.
Akina
Yanga ambayo ina Prince Mpumelelo Dube.
Dube yuko mbele, Chama huku, mbavu ya huku. Pacome unamtupa hivi chini kidogo hapa anashuka Max Nzengeli. Timu hawaleti hawa, wakitoka wanaenda kwa Mangungu moja kwa moja kipindi cha kwanza. 6-2 wamepasuka, 6-2.
Tufanyeje kwa Mangungu?
Tutoke kwanza nje, wamepasuka 6-2.
6-2.
6-2 wamepasuka kule. Na watoto tu wa hoteli hoteli wamekutana okotana huko ligi daraja 7 timu yenyewe wamepasuka 6-2. Yaani watoto tu wamekutana okotana. Mshaelewa? Ligi daraja la 7 huko wakaenda kucheza pale pale hotelini kwao walipofikia pale.
Hiyo ishu wachezaji, hiyo ishu wachezaji kwanza imekaaje?
6-2. Wamefiti wachezaji wanne. Debora kapewa kadi nyekundu kwenye 6-2, Debora kala umeme.
Acha mambo yako.
Haya, mimi nakupa. Debora kala umeme. Kacheza na kochezaga. Wachezaji wanne kocha ndo amewaelewa, anasema jamani, kwenye hao wachezaji wote mliosajili, hao wanne ndo kidogo ambao wanaweza wakapambania timu yetu tukabaki nafasi ya 3. Ila hao wengine wote tukibaki nao sisi nafasi yetu ya 7. Kama siala.
Kwenye ligi
Sasa kwani wewe unazali wale ujue sasa hivi pale wapo kama yani kama kijiwe tu cha wauni. Unanielewa? Yaani kijiwe tu watu wamekutana au kuna eti wewe vijana si unawajua. Unajua vijana hata kwenye shughuli wakialikwa tu lazima simu weke vizuri. Muda wote. Kwa hiyo sasa tujiandae jamani, tarehe 8 twendeni tuwe makini jamani, simu zetu. Na wazee wa vijijini kule kumbe hawajui kama Chama ukashatoka kule. Wasije kasikia kwenye radio Chama wakajua Simba anaongoza 2. Na hapa waambie kabisa babu zenu. Nyinyi akina Saluti akina Ansi, muambie kabisa babu zenu kwamba bwana Chama sasa hivi ipo kwa Yanga. Kwa hiyo mkishasikia kwenye radio Chama msije mkasema Simba anaongoza 2.
wakajisahau.
Haya. Chama tunaye sisi, Clatous Chota Chama yupo kwa Yanga. Na masiala nini?
Nyie mna mambo.
Dube anasimama mbele. Shaelewa?
Namba 9.
Haya. Yaani hawa wanaingia kwenye 18 hata kabla ya dakika 20.
Nasikia na baleke baleke hivi.
Hiyo mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia kwenye radio Chama.
Hebu tuambie, tupe za
Chama! Tunaongelea wachezaji waliokuwepo. Kule wachezaji watatu ndo wamefiti. Wanne, huyu mmoja wa hatiati na kuibia sasa. Kuna wachezaji wawili watapewa thank you kabla ligi haijaanza. Tuko hapa.
waliosajiliwa wapi hapo?
Haya, wasiala. Sisi tunajua mengi, tunajua mambo ambayo yanaendelea huko. Data zote ziko hapa. Kuna wachezaji wawili watapewa thank you kabla bado.
Unajua Ali naona kama vile masiara. Watu wameenda Egypt huko kuweka kambi. Nyie mpo hapa.
Kwani subiri, hawajawahi kumpa mchezaji thank you kabla nani ligi kwanza?
Uliona wapi?
Nikukumbushe yule golikipa aliyomsajili msimu uliopita.
Yule kuja kwenye trial.
Toyo walimtangaza kabisa saa 7 kamili tunashusha chuma, kumbe chuma yenyewe chuma ulete. Mwisho wa siku, siku mbili siku tatu kapewa thank you. Sasa kule nakupa wawili.
Walikuwa wameshamtambulisha.
Wachezaji wawili wanapewa thank you kabla ya ligi kuanza. Unajua sisi tunafurahi sana kuona ndugu zangu wanahangaika hangaika, wanaeleweki.
Naomba mabaya.
Kama bata sio naomba mabaya wao wenyewe. Mama wewe Chama kweli kabisa wewe unashindwa kumpa mahela anayotaka. Clatous Chota Chama. Unashindwa kabisa kumlipa milioni 70, 80. Akija amekuja kwa wananchi mbona kawaida.
Nyie mmempa hali ya chama.
Unajua mnamjua.